Vipi macoaches? Yep. Natumaini wote mnanipata. Mi naitwa Coach Richard Madegwa. Tulikuwa na nyinyi wale tulicheza na nyinyi, ingawa wengi wenyu bado najua pia ni wako nyuma, ni wadogo. Mi nilicheza na wazae hiyo early 80s. Nimecheza katika group, I think group tatu mimi. Nilicheza na hao wao walikuwa wanavuma 70s, wao wameretire early 80s. Mapro mastar wale wamekuwa walianza cheza ball hiyo sasa early 80s, au nimecheza nao na nimecheza na pia hiyo group imeretire late 80s. Mimi mwenyewe nimekuja on the scenes vizuri late 80s ni early 90s, na nimecheza mpaka 2000. Sababu ya siasa na upuzi zile tuko nazo kwa ball, mi nikaondokea. Demand pia za job pia zilikuwa ziko juu, nikaona wacha ning'ang'ane na kibarua. Although hata hiyo kibarua yenyewe nilipoacha ball sikuifanya kwa muda, only one year down the line, tena mzee wakanivumania, ilibidi tena nirudi kwa ground. In the process nimeanza, nilikuwa na dharau hii kitu inaitwa coaching deadly, mi nakwambia baadaye, because nikiangalia the 30 year history niko nayo ya football, nilikuwa najisikia mi ni mtu niko smart, najua ball, nimekochiwa na makochi wa deadly, hivyo there was nothing important about it. But task ilikam mazee, wakati sikuwa na job na job imepatikana. 2003 mazee nimeitwa job KCA, sina paper, sina nini. Mazee, sasa ni kukimbia up and down, kuanza kujua ni nani wanafanya makosa nini. Oh my friend, nakuambia ile hustle nilipitia, I hope makoches wengi pia wajapitia hustle kama hiyo ya kutafuta papers. Nilikuwa go through some rough time. Lucky enough nilikuwa na my friends ambao pia wamefanya hizi vitu pande ya juu. Mmoja wao ilikuwa ni SG saizi KEFOCA, Bobo Yugi. Walini help sana in terms of kuanza somewhere. Waliniambia mazee, kuingia class na kujua ni nini inafanyika about football is totally a different ball game na kitu si tunaona kwa kiwanja. So I took my first steps, nikafanya course yangu ya kwanza ya basic. Kuna mzungu alikuwa hapa I think that year 2003. But remember, nikikumbuka vizuri tukiwa na coach Mare Muniva back in 1994 tukiwa tu national team, tulikuwa na course ya CAF hapa Kasarani na tuli go through, ndio si tulipata ma participation na certificates, but unajua sisi part yetu mostly tuliparticipate sana sana kwa graho in terms of mademo na nini, so ile classwork mara mob hatukuget. So nilipoenda basic coaching yangu ya kwanza, my friends, I realized mazee there is a lot that we really miss. It is babies play, ndio the boys child, nini vitu kama hizo, taking you back to the same game, you have to demonstrate vitu kama hizo, taking you back to class, ukae ufikirie. Come to think of it, unajua mazee ni noma deadly. Ndio nilijua what coaching entails, what it takes. Na ndio kwa maana mzee ukiwa na hizo makaratasi, mzee unaweza enda mahali na ukademand salary fulani because unajua kile umepitia. Nilipoanza basics hapo nikafanya basic pia za federation, nimefanya basic za ya Sofapaka pia nilifanya basic just to get different type of it ya vile mambo inaenda. Kutoka hapo nimepiga ma KNVB kutoka mwanzo mpaka mwisho. Pia hiyo iko na vitu zake, but pali nilipata real mazee training ya coach Mazee ni Ambassadors. Inajiita Trek. Trek mazee imenifundisha vitu mob sana in life na imechange the way mimi hufikiria kuhusu pia situations za watu, vile approach and who. Then ile joy iko hapo mazee ya kutrainisha watu hii mazee ni fun deadly. So coaches mazee, msihesitate mazee kujiunga na ma courses zikikuja, spend a little bit of money on it so that nika kuinvest tu kama kwa education, because at the end of the day zile information tuko nayo inakusaidia kuprogress kwa vitu mob. So let me just go to what has brought me here to get to you guys. Mnajua sisi tumekuwa tukistruggle saizi. Unaona Kenya problem ile tuko nayo kubwa ni hii, hatuna data bank ya macoaches. Tuko na macoaches wengi lakini hawana training. So we are getting it very difficult. Wakati ile maybe unapata opportunity, unasikia Kiswahili inapigwa ya mambo ya papers. Wale wana mapapers, zile fake, zile origi, zote ziko on the ground. But the saddest thing is unapata mimi kama coach, mi ni failure. I fail katika team A, nimeenda team B pia mi ni failure, nimeenda team C pia mi ni failure. But because it is a cartel ya macoaches wanajaribu kujiingiza wao wenyewe, kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, wameform group yao, wanaangalia wao wenyewe. So we find it a very big challenge. So my dad, my late dad Livingstone Madegwa, back in 1972 walikuwa the first group kuanza hii KEFOCA. That group walienda Germany hiyo wakati wa hiyo Cup of Nations. Hii team walienda Ujerumani, walipotoka Ujerumani ndio wali introduciwa how why lazima kuwe na association ya macoach. Hii ni kazi yao, ni kutrain macoaches na kuangalia welfare yao. How was this going to come in? It is coming in probably because very simple, umetoka kucheza ball, umeretire, then there is nothing else, maybe una profession unapiga nini. So it's a continuity. So unatoka kwa field kwa kucheza, unakuja kwa technical bench. Ushaona, sisi unaona saa zingine tuna rush, tunakimbilia, unataka umetoka kucheza ball leo, kesho unataka kuwa coach. Inakuwa hard sana. That is why unapata kidogo there is a lot of challenges, a lot of disappointment na vitu kama hizo. Then the worst thing is hiyo period tumekuwa frustrated tukaacha mambo ya maball, kuliingia mabonzo hapo ndani yetu, wamefanya hizo macourses, wengine wamefanya course mara nne. Unashangaa course moja mtu anafanya mara nne inamsaidia na nini? Because I think kama ulipita ile ya kwanza ulipita hiyo hiyo imeisha. So una get to opportunities macoaches wengi hawaget. So hii agenda tunataka kuchange. Sisi kama KEFOCA saizi mazee tunataka kuchange hiyo agenda. We want to train our coaches. Na tunaweza train coaches tukiwa na unity. Ushaona? Wewe as a coach sasa we decide wewe mahali unataka kukaa. Decide where you want to coach because you have to be at the right place at the right time wakati vitu zinafanyika. The other thing nataka kujaribu kuondoa kwa watu ni mambo ya kujiassociate na our presidential candidates of federation. And this is where we go wrong all the time. We are a technical body that is supposed to be respected, it's supposed to be independent. Sisi tunaweza peana tu technical advice. Hata wewe mtu wowote akikufuata na kutaka technical advice yoyote, you have all the right kumpatia hiyo support. But wewe hauko supposed kuko kwa mgongo yake ati wewe unang'ang'ana ati uonekane you want to be a beneficiary. And this is why tumekuwa tukistruggle kwa football for a very long time. Tumekuwa tukistruggle in football because ya these people wa kujipendekeza. Football ya Kenya ina struggle. We only see a few names here and there. That they're not doing anything. Wewe unajiita top coach. What have you done, top coach, my friend? Hakuna. To me, hakuna kushinda league is not being a top coach. That is, to me, it has nothing to do with a top coach.
A top coach ukiangalia, tuende saizi, we normally do reference zetu na mabig brother zetu. Like we start in Africa, yeah, you go to Ghana, Cameroon, Nigeria, Egypt, and maybe of late South Africa. You get what they are doing is totally different from what we do here in Kenya. So sisi kama former players wale tumekubali kuingia katika coaching, mazee ni muhimu sana because hawa wachezaji wana need hiyo simple understanding ya hii game. Ushaona? We umecheza hii ball, unajua kile umepitia, kwa hivyo unajua vile unaweza pasafia na mchezaji, unajua vile unaweza move na mchezaji mpaka attain hiyo goal. Sisi tuna macoach leo, yeye anataka tu results. Results kama hakuna, unapata wewe mazee hauna chako. And in most cases unapata saizi all teams, every 6 months you change 15 players. Every 6 months you change 15 players. What kind of a coach unajiita wewe? It is wrong. Juu one thing unatesa wachezaji, second thing stability yako as a coach inakuwa doubted na watu wengi because you do this twice, three times in your side yako na uja perform, unaona, because me expect if you bring in 15 players, mi na expect mazee unaenda kufanya vitu za ajabu. Mimi ni mtu mmoja nilijoin na Nyeri Stima back in 1986 87. Tulipojoin na Nyeri Stima mzee, tulifanya miujiza, tulikuja kama about 50 players. Ukumbuke team ilikuwa ina exist hapo Nyeri Stima, si ati haikukuwa na team, team ilikuwa. So tulikuja karibu 50 players. Tumekuja ma trial, tumekuja manini. So tuling'ang'ana, tukang'ang'ana. Ndio coach akuje kupata mpaka awe na kikosi yake ya wachezaji 30. Mazee ilikuwa si kazi. Ilikuwa si kazi, ilikuwa ni mwendo deadly. But eventually we got into Nyeri Stima, that is how we got employment na Kenya Power, na tukaanza kumove. Nasema hivi as an example, niliona the challenges that zilikuwa wachezaji walipitia, the challenges macoaches walikuwa nazo ya selection, ya kudrop, unajua ilikuwa very hectic. So naambia macoaches, wewe unaenda kwa team, hujajua hii team inachezaje, hujajua hii team nini zake, philosophy yake iko vipi. You want to go to a team, hujui strengths zake, weakness zake, unanipata? Sometimes you want to coach a team you never played for, inakuwa ni vigumu sana because hauna hiyo culture. Mi na kuencourage ukiwa taka kuwa coach mdeadly, kwanza unaanza home. Ukiwa wewe uko juu, umefika pale ulianzia, uko juu, you can move to the next level. That is totally acceptable. But wewe unataka kucoach team au kuchezea, ukienda pale unaanza challenges. Challenges zile unakuwa nazo za coach ni you become petty. Ukianza kuwa petty now things naanza kukua tofauti, you lose it kwa dressing room. Ukishai lose ujue hata kiwanjani hautaipata. So mimi message yangu ni macoaches, jo jamaa, it is a time mazee tujue kuwa hii football sasa ndio employer wetu. There is a lot of money in football, especially in coaching. There is a lot of opportunities za coaching hapa Kenya. So na KEFOCA as a professional body, we want to make sure that easy opportunities macoach wana get. One of the opportunities hata saizi inaendelea, people are not even aware that hii monthly reward ya macoaches ya coach of the month, it is an effort of KEFOCA. KEFOCA ndio walileta hii, waliongea na Fidelis Insurance na tukaleta hiyo promotion ya macoaches. Every month coach ako supposed to get 100K, TV 55 inch, although mi naonaga tu check ya 75K, so I really want, I don't know what's going on, but it is here and over there. But kitu mi nasay ni KEFOCA iko focused saizi, inataka ku make things ziwe different. We want to change the way things are done. We want to change the mentality that is within our mindset that this cannot happen. So tumekuwa na a lot of challenges. KEFOCA imekuwa ikipigwa vita na federation for the last 2 decades.
Because of the FIFA development funds. Hizi FIFA development funds ziko supposed kupitia through KEFOCA because KEFOCA ndio wanafanya coaches, ndio wanafanya development. Federation kazi yao ni administration. So tukiwa tutakuwa tunawacha federation wanaingililia mpaka mambo ya development, then there we have a very big challenge. And that is why tunasema tusikue watu wa njaa. Unavutwa leo utapewa 10,000, 20,000 leo. What about tomorrow? Leo umekula, kesho utakula nini? So these are the things hata kama coaches tufikirie, tujue. Tunakuja hapo pia, we will talk about hii minimum payment pia ya coaches, because that is another sad thing, but nataka kukataa kabisa. There is no way unaweza wekea coach at your minimum salary ya 30,000. Then how much are you paying the players? Kama unalipa coach 30,000, unataka kulipa wachezaji pesa ngapi? And this is where pia sisi wenyewe macoaches pia tuko petty sana, because wewe unapata club iko na policy, iko na nini, mikakati zao, wewe unakaa unataka kubadilisha hizo mikakati to suit you, which is wrong. We come na idea zako, top up with whatever is happening in that team. Zile vitu zile we unaona wao hawafanyi vizuri, and because it is not your responsibility, you try and reduce them during your period. You don't do away with them. Mi nasikia ma coaches, you go to a team, unapata team wanapata per diem kutoka point A to point B, unasema itolewe. Who allows who? Inakuhusu nini hiyo per diem? Hiyo ni right ya mchezaji. Wewe unataka ukule yako, lakini hutaki mchezaji akule. You get it? This is wrong. And that is where nakwambia saa zingine you create rift between yourself na wachezaji sababu ya the small things that you interfere za wachezaji. Get out of it. We want a situation whereby kile kampuni, there are companies that have nini, advantages na incentives za employees wao whenever they move. So unless it is a community club pale ambapo these are some of the things pia tunajaribu kuona vile tutaongea na community club, because there is no way unataka utoe mchezaji atoke, tuseme atoke Mombasa aende acheze Kitale na apate tu ile allowance ya game peke yake. Ushaona? And nowadays unaona allowance ya game is only on positive wins. Draw saa zingine hai attract incentive yoyote. So some of those are some of the things as coaches tunataka ku come up ingine. Mi personally saizi ukiniuliza mi nitakuambia mimi hakuna mchezaji wa Premier League nataka awe ana earn below 100,000. Below 100,000. Unaona? Kutoka hapo then we can move. Because if we talk about salaries, salaries are our major problem. Every day clubs na zinakuwa na shida ya kulipa wachezaji, and how do you expect mchezaji akupatie results hujamlipa 6 months? Wewe unataka results zitatoka wapi? Huyu hana nguvu mahali anatoka, ameacha familia, wale wako na mafamily na nini, hawana do. Wewe una expect hawa watu watoe do wapi? Una expect atafanya side hustle saa ngapi, akuje train saa ngapi, ata concentrate saa ngapi? Si tukicheza ball mazee, concentration ilikuwa iko hali ya juu because mambo ilikuwa smart. No, of course there was no money as it is now, but concentration ya game ilikuwa iko juu because tulikuwa tunachukua game seriously. The way we train during the week, unajua tu weekend mtu anakula. Tumeenda safari, tunajua huku mtu anaenda kukula, haikuwa ati an issue. Unaona saa hizi lakini tizi unaona ni bahati bahati. Most coaches wametoa training time ya game, wameleta training zao zote asubuhi. The games za asubuhi nani anacheza? So unapata hiyo environment ni deadly, and this is a team umeemploy mchezaji kucheza ball. So what do you want this player to do in the afternoon, or what are you doing in the afternoon that hautaki hawa wachezaji wa train? Unaona? Hata kama ni program, sisi tulikuwa tuna train morning, afternoon. Unaona, afternoon muhimu sana because hiyo ndio ile game match time. It is very much recommended hiyo time ya game. Muhimu sana. Hata kama utatrainisha asubuhi, but hakikisha jioni wachezaji wanapata opportunity ya kucheza kwa hiyo environment, wanafanyaga nini? Wanachezea game. It is very important. Apart Toka kwa hiyo mambo ya kiwanja huko. So tunaongelea mambo hii ya KEFOCA, tunasema we want you people to be able to be with us so that we can drive this vehicle in the right direction. Tunaenda elections saizi. Bobo Yugi is doing his best. We are going to get our documentation in the course of the week. Kila kitu itakuwa iko in place. Hii vitu, the process iko inaendelea. We are also doing recruitment as we talk. Saizi tunaendelea na recruitment zetu. We are trying to identify coaches katika sub counties, counties to identify coaches, tunapatiana responsibility. We know money is a big issue. But sasa ile commitment, tunataka tu mtu ajicommit kuwa wewe unataka kuwa member wa KEFOCA, unajicommit vitu kama hizo, because eventually, I'm telling you coaches, as a member you will benefit. Take it from me. As a member you will benefit not only of your salary but zile ambazo opportunities zitakuwa KEFOCA wametafuta. We are now working with the county governments, so automatically we should be getting opportunities pia kwa katika counties. We are also negotiating with the Ministry of Education. Why are we negotiating with the Ministry of Education? Unajua education wameleta shida na mambo ya TSC. So we are trying to negotiate now so that our coaches can be allowed to train without having to be a teacher. Unaona, na hizo ni opportunities pia ziko. Opportunities ziko katika Kenya Private Schools Association. Opportunities ziko katika universities where some of us are also coaches. So opportunities ziko mingi. So as a member you will benefit a lot. As a member we will take care of you. As a member we will make sure that your welfare is taken care of. Tumeacha mabonzo wamerun kitu for a long time. It is wrong. Mimi nimekataa, nimeweka foot down. Na work na chairman, na work na secretary, na work na watu wa branch, tunang'ang'ana, tunajaribu kuweka mikakati in place. As much as ndio, as friends we talk to our friends, mao macandidate nini. So mimi politics sitaingililia sana, but personally kuna watu mimi hatusikizani kivyangu na wao, and I will not hesitate. But when it comes to professionally, me I can work with anybody, I have no problem. But personally, on personal issues, kuna watu tu mimi nishawakata mapema. That is a story for another day. So coaches, nawaongelesha, nawaomba sahizi it is an opportunity, come into KEFOCA. Come into KEFOCA, register your KEFOCA. We will soon be identifying county representative, sub-county representative. Register huko. Kama uko na timu yako inacheza katika league, make sure uko registered vizuri, so that tuna move. The other thing tunataka pia as technical tutakuja kuingililia ni registration ya players, of which my recommendation is players lazima wawe registered at a central place. Hii registration ya players mara KPL mara FKF, tunataka tuweke central registration ya all players iwe katika database moja, so that this player is identified kutoka awe mtoto. Akiwa identified kwa akiwa mtoto, hii mambo ya macoaches kwa unaambiaga ati timu mtu yeye akaenda akachukua release should be a thing of the past. Kocha anang'ang'ana na mchezaji wake mtaani huko, ashamleta juu, wewe umemuona akicheza juzi ushasema, "Oh, sisi tunataka kuchukua, lakini lazima ukuje na release." What kind of nonsense is that? Follow the proper channels ndio hizi teams pia za mtaani pia ziweze kuinuka. We have a 3 and 4 teams saizi kidogo bado mpaka saizi zinapigania do za wanyama, za nani za nani. We should get out of that. As a coach mazee, jenga coach mwenzako huko chini, unajua, because I assume tutakuwa members wote in the same nini. So wewe uko mahali uko juu ndio unataka mchezaji anatoka chini, mjenge huyo coach wa huko chini. Whatever the club gets huko club ya chini inawasaidia. Hizo club za huko chini zinasumbuka sana. So development itakuwa our key goal. So coaches mazee, naongea na nyinyi tafadhalini, kujeni KEFOCA, kujeni KEFOCA muone vile mambo tunafanya. Kujeni KEFOCA muone tunataka kudevelop, tunataka tuende mahali, na You will never be wrong about it. Thank you. Tuonaneni. Karibuni.